Alhamdulillah. Alhamdulillahi alazimi fi qadrihi, alazizi fi qahrihi, alalimi bihali alabdi fi sirrihi wa jahrihi, yasma'u anina almadhlumi 'inda dha'fi sabrihi, wa yajudu alayhi bi'anatihi wa nasrihi. Ahmaduhu ala alqadari khayrihi wa sharrihi, wa ashkuruhu ala alqada'i hulwihi wa murrihi, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye ni mkubwa katika uwezo wake, mwenye nguvu katika kushinda kwake. Allah ni mjuzi wa hali ya mja wake akiwa siri au dhahiri. Allah husikia kilio cha aliyedhulumiwa, hasa hasa pale anapofikia udhaifu, kisha ni mwenye haraka sana kwa kumsaidia na kumnusuru. Na muhimidi Allah kutokamana na makadara yake ya kheri na ya shari, na mshukuru Allah kutokamana na mpangilio wake aliopanga mtamu na mchungu, swala na salamu zilizotimia kabisa, zilizokamilika kabisa, zimmilikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na watakao wafata kwa wema hadi siku ya hisabu. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh. Watukufu wa Kiislamu, mwogopeni Allah na mjue kwamba ipo siku mtakuja kukutana naye. Ogopeni Allah na mtambue kwamba kuna siku mtakutana naye wallahi. Kwa hiyo lolote ufanyalo jiandae. Amma ba'du, baada ya hayo watu wa Kiislamu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, na usia nyeti kabisa, usia muhimu kabisa, mche Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametuleta hapa kama machumo. Allah ametuleta hapa kama machumo, yani sehemu ya kuchuma, kama shamba. Unaenda shambani kwa sababu ya wakati wa kuvuna. Shairi wa Kiarabu anaimba anasema, tazawwad tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna laka laylun, idha janna laka laylun hal ta'ishu ila al-fajr, kam min sigharin wa qad yurtaja tulu umrihim وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر، وكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر، عاش حينا من الدهر. Anasema hivyo mshairi, anasema tafuta pamba ya safari ya uchamungu, kwa sababu wewe hujui, haujui. Idha janna laka al-layl, usiku ukikuingilia utafika alfajiri. Sisi hapa tumefika usiku, hakuna mtu ambaye anaamini kwamba atafika alfajiri kesho.
La siyama hasa hasa katika kijiji chenu hichi cha Sauza ndo sana. Jana msikitini tunatoka tunafika sehemu watuambia wamempiga mtu risasi kabla tu ya dakika ndogo mpite hapa, kafa mtu. Kam min saghirin, kam min sigharin qad yurtaja tulu umrihim, ni watoto wangapi bado angaliki mtoto mdogo, angaliki kijana, angali kijana, tunategemea huyu atakuwa, lakini ghafla tunaenda kumzika. Ni watu wangapi ambao wana afya zao njema wamekufa bila sababu, ghafla tu. Lakini pia ni wangapi ambao ni wagonjwa bado wanaishi, hawafi. Kwa hiyo siri ya Allah katika hii dunia na huyu ulimwengu ni wewe tu kuwa mwema, kurejea kwa Allah. Usidanganyike na sababu zozote za kidunia, sababu zozote za kidunia usidanganyike. Kwa hiyo ni kama nasaha hiyo nyeti kabla ya kuandaa mada yangu hii, lakini kabla ya kuanza kuitambalia niseme lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shummu lkiramu salamun yustahallu bihi lkalamu wa min adabi lmuhadharati ssalamu. Kutoka kwangu kuelekea kwenu Waislamu, maamkizi ya salama. Kutoka kwangu mliokusanyika na kushuhudisheni kama nakupendeni. Salamu ndiyo mazungumzo unafaa uanzie maneno yako, na sisi tuko katika muhadhara, bali adabu ya muhadhara ni kutoa salamu. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu, huyu utakuwa ni muhadhara wa mwisho kwangu katika hii safari yangu ambayo nipo hapa South Africa, Durban, insha Allah. Na kwa kesho nitakuwa nimeangua nanga, nitarudi nyumbani. Nitoe shukrani kwanza kwenu nyote, hasa nikianzia viongozi, mashehe kwa wazee na wasimamizi, bila kusahau na nyinyi Waislamu wasaidizi. Kwa kweli tumeona mengi kwenu mazuri, tumefurahi. Allah tabaraka taala namuomba tukutanishe mara tena, hali ya kuwa tuna afya na uchamungu na hali ya kuwa tumejizatiti zaidi ya jinsi tulivyo, na pia namuomba Allah atukutanishe peponi bila hisabu, bila adhabu. Nimeishi pamoja nanyi hizi siku zote takriban wiki mbili. Kanat kalimati fi hadhihi al-ayyam, ilikuwa mazungumzo yangu mara nyingi nilikuwa nahamasisha sana jambo la umoja, nilikuwa nahamasisha sana kuhusu umoja, kutokamana na hali ambayo tumeisikia hapa na tulioikuta, hali ya sitofahamu, na bila shaka imesababisha na kutokuwa na umoja. Ikawa mada yangu nimezungukia vitu visaba kwa muda wangu mchache na vitu vyangu vingi ninavyo mezani, sintokuulizeni vitu gani au kila muhadhara nimezungumza nini, nisipoteze wakati, acha nikwambieni tu kwa kukumbusheni. Lakini alhamdulillah wamerekodi kwa mtu atakayetaka kutafuta na kufata kwa utulivu, ni muhimu sana, kwa sababu hapo ulipo unaweza ukahifadhi na ukazingatia madogo na machache, lakini utakaporudilia nyumbani ukasikiza vizuri utafaidika zaidi. Muhadhara wangu wa kwanza kabisa ilikuwa ni kuhusikamana na wawili wakiwa sehemu, sana sana wakiwa wanachangia jambo, ni lazima watatofautiana hata kama wachangii. Nikawa nimetoa dawa, inabidi pawepo watakaojishusha. Bila kujishusha, kwa kweli hatutokaa pamoja, hatutosikilizana. Mhadhara wa pili nilikuwa nimezungumzia na pointi ya pili, au ni kama magonjwa ya kwenye jamii. Na Patikana kwenye jamii ni mambo muhimu sana kama tukiyazingatia na yakumbusha kwa kifupi, yatatuwekea umoja wetu katika usawasawa na utakuwa imara. Nimezungumzia kuhusu kuwa na kiongozi wa pamoja. Tumezungumzia kuhusu kuwa kiongozi wa pamoja na dalili tukazitoa, na walillahi alhamd, mmenipa masikio, na huenda ambayo tumezungumza kwa nia moja bila ya kutaka sifa bali kutaka thawabu. Allah akawafikisha tukampata kiongozi, na nadhani atazungumza insha Allah mwishoni ili mjue walillahi alhamd wal minna. Yule ambaye hakuhudhuria katika kumchagua asikasiriki, ni yeye tu ajue, ni kama tu kisa alivyozaliwa akakutana muhindi fulani ana pesa nyingi, haukuwa wakati Allah alimpa, ni wewe itabidi uvumilie, ukubali hela za yule muhindi. Sio ukasirika, maana mimi sikubali muhindi anakupata hela aje, wewe ulikuwa haupo, Allah shampa. Kwa hiyo tu tunakubali makadara. Msikize tu kiongozi, kama kuna yenye utasahihisha sahihisha, inatosha. Lakini usianze mimi simkubali, simjui. Saa hizo habari ni habari nzito, zitakutokea puani. Janga la gonjwa la tatu ni kusikamana na kupata sehemu yetu. Hili tumelitengenezea hoja za kuweza kuipata hii sehemu. Allah tabaraka taala akujalieni muweze kujikalia chini, hili jambo ni muhimu. Janga na gonjwa la nne, vipi tunamchagua kiongozi? Nimekaa nikazungumza kwa urefu. Ama la tano ilikuwa ni kuhusu kujitolea. Tuna tabia ya kujitolea, kwa sababu kujitolea ndio mnafika mbali na umoja unapatikana na mnasonga mbele. Jambo la sita ilikuwa ni kuhusu tuwe tunajaribu kukaa tunazungumza. Shura ni muhimu sana, na hili tumelichakachua kule kulichakachua kama karanga za Saida Karoli. Ama jambo la saba ndio hili la leo. Hili ni mama kabisa, hili linafunika yote, bali yote tunayozungumza yanatembezwa na hili la saba. Jambo gani? Kifua kipana. Kifua kipana, hili ndio jambo linakusanya yote na ndio mama wa yote, na nimefanya maksudi liwe mwisho, kwa sababu mwishoni watu watakuwepo, hawatakuwa na haraka ya kwenda kazini au hawatatoa udhuru kwamba tuko kazini, maana ni siku ya likizo. Na hili jambo tunahitaji Waislamu popote tulipo na sehemu zote ambazo tunakwenda ndani. Hili jambo, mtu mwenye kifua kipana ni nani? Mtu mwenye kifua kipana ni mtu ambaye atakuwa na mambo kumi, ni mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza, lakini haya mambo 10 nitakayoyasema nitayatolea baadhi dalili ndiyo yanaonesha mtu mwenye kifua kipana. Yasikize vizuri, kama hauko miongoni mwayo kifua chako si kipana, na kama uko na baadhi jaribu yakamilishe, ukamilishe, na yengine ujaribu kuyatafuta uyasikie. Na yazungumza kwa kifupi, kisha nifikia naanza kuyatulia, sintoyazungumza yote maana muda ni mdogo, yote yanaomba pumzi ndefu. Tazungumza kadiri nitakavyowezeshwa, lakini acha nikuzungumzie kwa kifupi tu yote, mukhtasar wa muhadhara wote wa leo utatembelea katika haya mambo 10, kiasi ya kwamba kama sikuyamaliza huenda sehemu zingine tukayamaliza ukayatafutaga, au huenda miaka mingine tukakutanaga tukayamaliza. Jambo la kwanza, hasira. Kuwa na hasira ni dalili kwamba wewe huna kifua kipana. Kwani kuna mtu hana hasira? Litakuja kwa urefu wake. Pili, utesi, kuteta na kuhamisha maneno.
Hili jambo linamfanyaga mtu asiwe na kifua kipana. Hili jambo ni libaya, bali linatokaga kwa mtu mwenye hana kifua kipana. Ukiwa na tabia ya kuteta au huna kabati lolote unalopewa utalitoa mpaka wanakufahamu kwamba la jamaa, usisubutu kuteleza. Likikupita neno mdomoni kwako, kwisha kazi zako, habari zako zimekwisha, mpaka mwenyewe unajishika kwenye la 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 la, nimesahau, nimesema mbele yake. Tatu, kuwa mzito wa lugha. Uzito wa lugha, tafuta maneno ya kuzungumza unapozungumza na mwenzako. Kifua chako ikiwa ni hivyo, basi ni kama cha njiwa. Nne, kuzira, unajigumua ghafla tu hatukuoni, kifua kichache, kifua kifinyu. Tano, kutosamehe ni tatizo hili, ni janga. Sita, kupenda dunia, pesa. Sote tunaipenda pesa, lakini sasa hapa inakusudiwa nini? Tutaliingia hilo. Saba, ushabiki, kumshabikia mtu. Hili nalo ni dalili kwamba huna kifua kipana. La siyama sana sana unajua kama mwenzako bana huyu kwenye kosa, lakini wewe bado unaye tu, bado unashikamana naye, ni dosari pia. Nane, kuwa muongo, kupeleka maneno kinyume na jinsi yalivyo na tokeo kinyume na jinsi lilivyokuwa, dalili kwamba wewe huna kifua. Tisa, kuto waheshimu wakubwa na kutowasikiliza na kuwatupilia ni tatizo na ni gonjwa. Mwisho ni 10, kuwa na haraka. Haraka inasababisha mtu asiwe na kifua kipana, bali inaleta mpasuko kwenye jamii. Tunaanzia haya mambo sasa kuyachakachua. Sitayapanga jinsi nilivyoyasema, kwa sababu niko na yakini kwamba sintoyamaliza. Maana nikianza kuingia kwenye jambo mimi huwa aya nyingi zinakuja na hadithi nyingi zinakuja na visa vingi vinakuja, na kosa cha kuacha na cha kuzungumza. Kwa hiyo acha tuzungumze baadhi ya vitu nyeti. Nianze katika vitu ambavyo tutazungumza kwa ufupi. Cha kwanza, kupenda dunia, kupenda pesa. Kupenda pesa, kila mtu aliumbwa hivyo. Allah anasema watuhibbuna almala hubban jamma. Iko tuambia sisi mnapenda mali kupenda kukubwa. Ndio kisa Allah anasema mnapenda mali kupenda kukubwa. Kwa ndivyo kisa alivyotuumba. Na ushahidi kwamba sote wanadamu tunapenda pesa ni kwenye Suratul Adiyat, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud. Ndio mnasoma yote hivyo kweli? Innal insana ndio kisi aya ilivyo, innal insana lirabbihi lakanud. Ndio kisi aya inasema hivyo, mahufadha kwa ni hivyo. Tazama mshafu, mtu mmoja tazama mshafu, innal insana, tazama mshafu, una mshafu? Aya, basi niko na mshafu. Nyote hamna mshafu mfukoni, maskini. Nyote msikiti mzima hawana mshafu mfukoni, mimi ndio niko na mshafu mfukoni. Tusingoje kufanya naye ukorofi, tusingoje kupelekana naye mbali, tumwachie Allah tabaraka taala atulipie, tumpe kama ndefu. Kwa kweli watukufu wa Kiislamu, katika malengo makubwa na dili kubwa la Ibilisi kwetu Waislamu sio shiriki, sio shiriki. Yeye mwenyewe amejisemea, Mtume ndio anasema sallallahu alaihi wasallam, Inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusallun, shaitani hivi ameshakata tamaa, Waislamu hawatamwabudu. Yaani kufanya shiriki Waislamu, hilo jambo halitakuwepo. Likiwepo ni Muislamu mmoja, wawili, au kwa kujificha, lakini ile shakli kama jinsi ilivyokuwa zamani kabla Mtume, huu msikiti wote tunaweka masanamu tunamwabudu, haitokuwaga tena. Shaitani hilo ameshalikataa, hali anajua kama halitawezekana. Mtume alifanya dawa kweli kweli. Shiriki msikitini hivi ni vigumu sana, lakini anachotaka ni nini? Walakin bitahrishi bainahum, lakini lenye anategemea na kama ili ataliweza kuwachonganisha, aida ameliweza. Yaani maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Ibilisi anasema kuwashawishi tena wafanye shiriki, shiriki hilo siwezi, lakini kuwachonganisha wao makundi makundi, wasipendane, wasikae pamoja, wasiwi kitu kimoja. Akichaguliwa huyu kiongozi sisi tunampinga, akiweka hili kundi huyu na sisi tunaweka lingine. Hilo shaitani analiweza, na ni kweli shaitani kwenye kutufarikisha na kutupasua aliweza. Unaweza kutana mtu kabisa anajitahidi, ni mtu wa imani, lakini katika jambo la pamoja limemshinda. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ndio maana Allah anakuambia kwenye Qur'an, jamani, yeye shaitani ni adui yenu, mfanyeni kama ni adui. Sikilizeni dili kubwa la shaitani kwenye hadithi adhim, hadithi sahih. An Jabir radhiyallahu anhu qala, Jabir anasema inna iblisa yadau arshahu ala alma, Ibilisi huwa anaweka arshi yake juu ya maji, anaishi baharini. Ibilisi anaishi baharini. Hapo na baadhi ya watu wanakuambia sio hata mtu kuna wakati unaota mwanamke. Inatokea wewe unaota mwanamke unajiotea. Ni jini. Unakaa pale unafurahi unacheka, afadhali. Unaota unakutana na jini. Anawekaga arshi yake kwenye maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha anawatuma majini, nendeni nendeni. Faadnahum manzila a'dhamuhum fitna, yule ambaye Ibilisi atamuweka karibu yake amefanya kazi kubwa ni yule alifitinisha watu akawachonganisha. Mtume anaendelea anasema sallallahu alayhi wasallam, yajibu ahaduhum fayaqul, wakimletea kazi zao walizozifanya usiku, wanamletea kama jinsi tukimaliza kazi tunaleta mimi nifanya hivi na hivi, wewe ulifanya kazi ulipeleka, naam, nilifanya hivi nilifanya hivi. Sasa anawaita sasa wale majini waje kumletea habari walivyofanya kazi mchana. Fayaqul, mtu jini mmoja anamwambia mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. Mtume akusema ni vipi, lakini kwa mfano ili tufahamu. Mimi nimemshawishi mtu akanywa pombe, nimemshawishi mtu akala haramu, nimemshawishi mtu akaua, nimemshawishi mtu akauza madawa ya ulevi. Ibilisi unajua anamwambia aje? Masana shay'an, hukufanya kitu. Watu wote wanaweza kunywa pombe, watu wote wanaweza kula haramu. Thumma yajibu al-akharu fayaqul, kisha anakuja mwingine anamwambia ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi. Ewa, mimi kazi yangu leo nimeona mtu mmoja kuna gombana mke wake, wanagombana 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 mpaka nikawa namwambia mpe talaka, mpe mpe mpe. Au mwanamke jihulu jihulu jihulu, akampa talaka au kajihulu. Sikiza vizuri hizi habari ndugu yangu. Pale mke wako anakukasirisha pale, ibilisi iko pamoja nao na kuacha. Iko kwenye ulimi wako toa talaka. Ndio pale unasikia talaka za maajabu kweli. Mpaka Mwarabu mmoja aliyekumtaliki mke wake anaambia, nimekutalik talaka ya kwanza, ya pili na talaka ya tatu, nikakutalik wewe na walimwengu wote, nimekupeni talaka. Sasa uliwaoa walimwengu wote na hizi talaka zinapatikana leo. Nakupa talaka tatu kwa mpigo, chukua hizi talaka, hazipo kwenye sheria. Au nakupa talaka wewe na baba yako na mama yako. Huna adabu. Wewe ni baba yake, mama yake, hao watu wako. Wallahi nakupa talaka, sintopitaga hata kwenu. Mpaka mzee mmoja kule nyumbani anasema mimi alikuwa akitoka sokoni anapita Kuduzi, lakini pale Kuduzi ndio mpaka mke wake ashakampa talaka, akatoa badilisha kwa kupita Kuduzi. Mzee, kwa nini unapita Kuduzi? Sitaki hata kumuona, yaani kumuona sitaki.
Hiyo ni Ibilisi. Ukiwa unataka kuachana mke wako, kuwa makini sana. Ukitaka kujihuru, kuwa makini sana. Unajua kisi Ibilisi atamwambia, naam anta, wewe ndio mfanyakazi, wewe ndio kidume. Sasa ikiwa kama kuchukiana mke wako, mmeachana, Ibilisi ana kama huyu ndo alifanya kazi kubwa. Vipi mtu kuacha kusemeshana ndugu yake? Vipi? Kwa sababu kuacha kusemeshana ndugu yako umevunja udugu, shekhi. Na udugu ni jambo lizito kwenye mizani ya Allah. Ukiacha, vipi mtu aliacha mawasiliano na rafiki yake? Vipi mtu alivunja umoja wa Waislamu ambao unaweza ukawahudumia Waislamu na watoto zao na wajukuu zao? Vipi mtu atakayevunja huo? Bila shaka Ibilisi anaambia anta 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 mara tatu, wewe wewe wewe. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana na majanga haya ya kuvunja umoja. Ibilisi huwa anatuchezea sana na huwa hatuachi hata kidogo. Allah tabaraka wataala tunamuomba atuwafikishe na atuwezeshe kuyaelewa haya na kuyafahamu, maana sio vipesi. Shekhi. Watukufu wa Kiislamu, acha nimalizie mambo mawili ya mwisho tuongue nanga, maana ni mengi na nimeshaashiria kwa mulakhas, inatosha. Chukua jambo lingine huwa linaleta tatizo kwenye jamii, fadhadhatu lisani wa ghilzatu khuluq wa jafau muamala, ulimi kuruhusu utamke lolote. Unajisikia kama kweli naogopa wewe? Mimi sikuwa naogopa, mimi sinakwambia ukweli. Kweli kwa mtu kana tabia mbovu, yaani kuwa mkakamavu vile, hilo jambo linaletaga matatizo kwenye jamii, kwa sababu sio kila siku mtu atakuvumilia. Jaribu, mtu mwenye kifua kipana huwa anajaribu kujitahidi kutosema maneno isipokuwa anayachunguza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema laisa almu'minu bitta'an wala la'an wala alfahish wala albadhi. Muumini jitahidi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno matamu ya nasaha, ahla min alasal il'aqa minhu wala tasal, matamu kuliko asali. Ingiza kijiko usiulizie. Anasema laisa almu'minu bitta'an, muumini hakuwaji mwenye kupenda kutukana, wala la'an, muumini sio mtu anapenda kulani lani, wala alfahish, muumini sio mtu mchafu wa lugha, wala albadhi. Hivyo ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine akasema sibabu almuslimi fusuq, kumtukana muislamu mwenzako ni uovu. Kwa anasema mimi siogopi, mimi siogopaji. Basi ujue kwamba unafanya vibaya. Bwana wewe mtokea hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na watu wako na tatizo, na hao kwenye jamii hawezi kukosa mtu mkakamavu, mtu mkorofi, mtu yani manake anapenda penda sana kuamiliana na watu vibaya, hawakosaji hawa kwenye jamii. Wewe jipange tu, jiandae, hasa hasa ukisimama kwenye hii mimbar, ukasimama pale ambapo Mtume amesimama, ukawa shehe au ukawa kiongozi wa watu, jiandae, jipange. Yalimtokea haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakati ukisoma kitabu unasema hii ni sahihi, lakini unaona iko kwenye kitabu sahihi sana, unasema ni kweli. Sikilizeni kitu kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtashangaa wenyewe. Yaani mimi nilikuwa nakipanga leo nasema ah, hicho sio mtanielewa hichi, lakini sahihi kabisa. Nikatazama tena kitabu gani, nikachunguza vizuri kitabu, nikachunguza tena kama ni sahihi, nikafanya utafiti kama ni sahihi. Anas bin Malik anasema radhiallahu anhu, kuntu amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alayhi burdun najrani ghalidh alhasha. Siku moja kwa sababu Madina anatembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa alipata nguo yake nzuri mpya, amependeza, Mtume amevaa. Tunapita sisi tuko tunaenda tuna enjoy yani, kama hivyo wewe unapita zako nguo yako laini umevaa, unaona kama umependeza kweli kweli. Ghafla.
Tukamwona mbedui anatoka mbio anakuja huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, huyu mbedui anaenda wapi? Hajatamaki hivi akamrukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Anas ni mdogo, ana sio Umar. Ni mdogo, angalia mtoto mdogo. Mbedui akachukua ile nguo ya Mtume akamkokota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akamfuata mbedui anataka kuanguka. Ah, Mtume akasema huyu ananizoea kweli. Mtume naye akachukua ile nguo yake akamkokota mbedui, mbedui naye akakogota, akakokotana, nguo ya Mtume ikachanika, papa, ikachanika. Ah, ghilzatu khuluq wa jafa'u muamala, tabia mbovu kweli wallahi. Haujui hata sababu, tudhhibu alqalb, yani mpaka unachanganyikiwa, watudhhibu lub. Kwanza baada ya kukokota nguo, Mtume akabaki kifua wazi, nguo ya juu. Mtume akabaki nini? Kifua wazi. Mtume wa Mungu akabaki kifua wazi. Shakutokea hayo Sheikh? Kiongozi wangu, shakutokea hayo? Haya kutokea wewe tena kutokea tu, labda utasikia walikusema vibaya, walikuteta, basi unakasirika, unapanda kwenye mimbar, unatukana tu mawazo aya tu hadithi, unatukania nini? Kwa sababu tu walikusema vibaya. Mtume akamsema vibaya, kakogotwa nguo yake imechanwa, Mtume anabaki kifua wazi Madina. Mtume anamgeukia Mbedui, anasema huyu inaweza kuwa nimekosea huyu. Siku na wakati sisi unakutana mwanamke anakuja anakuambia umuoe, unamuoa, kumbe ni mke wa watu. Aliachana mume wake kwenye mazingira yaeleweki. Sasa wewe shekhe ukuuliza vizuri kaenda ukaoa, au kiongozi kaenda ukaoa, inaeleweka mtu aje kupiga ngumi, inaeleweka. Lakini sasa mtume anafikiria sasa huyu nimefanyia kosa gani? Anamgeukia. Anamwambia fadhadatun muntinatul anfasi jalibatun lilqai wal wutas. Ona hii tabia ya huyu mbedui. Yaani tabia mbovu mpaka mtu anasikia anataka kutapika. Wa fi dhilali qawli llah. Hivi mnangoja msikie mtume alimfanya nini huyu mbedui? Mtume si ndio alishushiwa aya inamsifu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ingelikuwa huko mkakamavu unapenda kupigana pigana, wangekukimbia watu wote. Unangoja tena mtume apigane? Ashachaniwa nguo yake. Sasa wewe jiweke nafasi ya mtume, wewe jiweke nafasi ya mtume. Hapana, hapa sausa. Hapa sausa utaogopa, anaweza kuwa na kisu, kwa bunduki. Ah, sehemu ambapo kwenye himaya yako. Mathalan nyumbani pale. Mtu anakuja kukuvamia amechana nguo yako. Ukimtazama unaona kama wewe unamshinda mkono. Inakuwaje hapo? Mwisho inakuwaje? Jibu sasa, jibu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama mbedui. Akamwambia mbedui, sasa kuna nini? Tatizo ni nini? Unajua mbedui sasa alimwambia tatizo. Almalu malullah. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali ni mali ya Mungu. Ehe, sasa mali ya Mungu ilifanya nini? Naomba unipe pesa. Si ndio kazi na wafundi letu. Ona kaka hela yetu ya hazina hatuioni. Sasa ndio mtu alikata kamba anakuja kukufimia, anakuja kuminya. Waislamu mnaliwa hela zetu mnakakaa tu. Msikia mbegu kazi zake hizi. Anaambia mali ni ya Mungu, nipe mali ya Mungu. Tumemtazama mbedui. Mtume akamwambia, sawa, mali ni ya Mungu, imefanya nini? Anamwambia mimi naweza nikakaa na njaa, naishi na njaa. Wewe tu unakula mali ya Mungu uko na familia yako. Na ndio hali inakuwa hata kwa leo. Ule sheikh anakula kula tu hela za sadaka, ushamuona? Mtume akamjibu vizuri akamwambia, naam, mali ni ya Mungu na mimi ni mja wake. Lakini mbedui kitendo ulichokifanya, sintokuacha. Mshazidi kipimo, mtakuja kuniua mwenyewe. Sasa utalipizwa kisasi. Kana kwamba mtume anamwambia naenda kumwambia Umar. Kama mbedui yako joya. Qala al-Arab, mbedui akamwambia mtume, lima, kwa nini utalipiza kisasi? Kwa nini? Mtume akamwambia kwa sababu umefanya kosa unajua. Mbedui akamwambia hapana mtume, hapana usifanye hivyo. Mtume akamwambia kwa nini usifanye hivyo? Akamwambia li'annaka la tukafi usayyi'a bisayyi'a. Kwa sababu mimi nakuelewa. Nimefanya hivi kwa sababu najua wewe hulipaji libaya kwa libaya. Ndio mfano.
Haulipagi libaya kwa libaya, ndio maana nikuja nikachana nguo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakumbuka kauli ya Allah kwenye Qur'an. Allah asemaje? Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ubaya huwezi ukalingana na uzuri abadan. Idfa billati hiya ahsan, akikufanyia mtu kibaya wewe mlipe kizuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule mtu ambaye baina yako kuna bifu kweli kweli, kaannahu waliyun hamim, mfanye kana kwamba huyo ni rafiki kabisa wa karibu. Tutaweza hilo tena? Tutaweza hilo? Gumu wallahi. Hili ndio linateketisha jamii zetu hili hapa. Kaudin zadahu al-ihraqu tiba. Mshairi wa Kiarabu alimsifia Mtume kweli kweli, akasema Mtume alikuwa kana kwamba ni udi. Weke ongezeni moto kwa kaudi kakome. Udi unazidi kuwapa watu burudani ya roho. Udi mzuri huyu unanukia vizuri, na wewe ndio wewe. Gisi watu wanavyokufanyia ufisadi na ukorofi, zidi kuwapa raha, burudani. Sio kila mtu analiweza, ni vigumu sana. Lakini Mtume sasa aliendelea kulifanya hili. Watu wa Kiislamu, maneno mabaya yanavuruga hata familia. Unajua Mtume sasa alikuwa na wake wengi. Siku moja aliingia kwa mke wake anaitwa Safia, akamkuta mke wake analia. Watu wenye wanawake wengi wasikie hizi habari vizuri, vidume wallah. Akamwambia, mali bikiki, unalia nini? Qalat Hafsa taqulu inni bintu yahudi, mke wako hapa Hafsa iko anatokana kama mimi ni mtoto wa Myahudi. Mke wa Mtume anamtukana mke wa Mtume kama ni mtoto wa Yahudi. Hiyo ni kawaida kwa wake wenza kutukanana. Acha wake wenza, hata uliwahi kumuoa mwanamke ukampa talaka ukaoa mwingine, watatukanana, hawapatani. Eti huyo malaya wako, sio malaya, kila mtu malaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika mpoza mke wake. Sikilizeni, hao ndio wanastahili kuwa wake wawili. Shekh, unaenda kuoa wake wawili haufai. Unakutana mke wako analia, unajilizaliza nini sasa? Wewe ungetukana kuongeza hata makofi. Ala, subhanallah, aje tena. Sio hivyo Sheikh. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wanawake wataki kupalikwa, wanasema hataki kupalikwa Sheikh, kwa sababu hawa hawana uadilifu. Mtume akamwambia Safia, innaki labnatu nabii. Anakutukanaje kama uko mtoto wa Mayahudi? Sikiliza ukweli nikwambie, wewe ni mtoto wa nabii. Wa inna ammaki la nabii, na baba yako mkubwa ni nabii. Wa innaki la tahta nabii, na mme wako ni nabii. Fafima tafkhar, fafima tafkhar alayhi, inakuwa vipi Hafsa ajione kama ni bora kuliko wewe? Abdat fadailu man madha fima baqi. Sikia hizo fadhila za Safia, alikuwa azijua hata yeye. Tuelewesheni aje. Bado sikia baba yake alikatwa kichwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa ni mtoto wa nabii aje. Familia ya manabii, sikiliza. Baba yake anatoka kwenye ukoo wa Harun. Yaani Harun babu yake. Kwa hiyo babu anafanya kwa baba. Kwani Harun mdogo wake kwa nani? Alikuwa mdogo. Harun mdogo wake kwa nani? Mdogo Harun nani? Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa anakuwa ami yake, ndugu wa baba. Safia mume wake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah msaidie yeye na manabii waliotangulia. Basi Safia akajisikia raha, kumbe mimi niko bora kuliko wote hawa. Kama qalahu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama fi musnad wa hasanahu Ibn Hajar. Huenda Ali akakumbuka yale ambayo Mtume alimwambiaga kabla ya miaka mingi. Mtume aliwahi kumwambia Ali, innahu sayakunu bainaka wa baina Aisha amr. Ya Ali, wewe na Aisha patatokeaga jambo. Faqala ana, Ali akashtuka. Walikaa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapata wahi, ameshapata wahi. Allah anamwambia, mwambie Ali kuna jambo lilitokeaga yeye na Aisha. Anamwambia litatokeaga. Ali ashtuka, mimi? Qala na'am. Mtume akamwambia wewe? Qala fa ana ashqahum ya Rasulullah, basi mimi nitakuwa niko muovu kwa sababu upigane na mama yako utakuwa uko salama wewe? Uvurugane na mama yako uko salama?
An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, Allah subhanahu wa Qur'an, nabii wake zake ni mama zenu. Ali akasema ikiwa itatokea hilo jambo basi mimi na tatizo mimi. Qala la, mtume akamwambia hapana Ali, walakin idha kana dhalika fardudha ila ma'maniha, lakini likitokea hilo ni makadara, sahihisha hali. Waqad faala radiyallahu anhu, na amejitahidi katika hii vita. Fajahazaha bikulli shay'in yanbaghi laha, akawa alimwandaa Aisha vizuri, akawalazimisha wanawake 40 Basra watoke wamshindikize Aisha mpaka Madina, na kaka yake amshindikize. Falamma kana al-yawm alladhi tartahilu fihi jaa hatta waqafa laha wawaddaha. Siku ya anasafiri anarudi sasa Madina, Ali anasimama anamuaga. Waadat ila almadina barratan taqiyatan mujtahidatan muthabatan, akawa amerudi hivyo Aisha Madina hali ya kuwa ni mcha Mungu, hali ya kuwa ni mwema mwenye kujitahidi. Alipata thawabu kwa Allah fima taawalat, kwa sababu amejitahidi. Ukijitahidi katika dini uko na nia nzuri na ushafikia kiwango cha kujitahidi kwa kukosea, unalipa thawabu. Maajuratan fima faalat, anapata thawabu kutokamana na ijtihada yake, kama qala Ibn al-Arabi radiyallahu anhu wa an Ali. Ndivyo kisema anasema ulama. Waqad nadima hamatu as-sabiqin ala ma kana min qitali, na maswahaba wote walisikitika kwa tokeo hili limetokea bila ya wao kutaka. Sababu ni watu waongo waliokuja kuchochea. Unasikia habari huku unazipeleka, lakini unaziboresha, unaziongeza, unazipunguza. Mtu anawaka sasa kama ni kenge wameichoma, anavimba kweli kweli. Wama hadha fallahu qad awjaba lahum ar-ridwan wal janna. Pamoja na hivyo wote maswahaba hawa Allah ameshawajibishia kuwasamehe na kuwaridhia pepo. Walaqad afa anhum wa huwa ya'lamu ma sayakunu minhum, na Allah tabaraka wa taala aliwasamehe na yeye anajua kama yatatokea haya, na yeye anajua kama yatatokea haya. Fallahu yurdi anhuma wa anna tafaddulan wa karaman wa manna. Allah tunamuomba waridhie na sisi pia kwa fadhila zake na ukarimu wake. Watukufu wa Kiislamu, uongo unasababishaga watu wanaumana, wanafarikiana. Uongo ni tatizo likubwa sana, kwa sababu mara nyingi anaweza kuwa mtu alimsema mwenzake vibaya, ni kweli alimsema vibaya, lakini njia aliyomsema kwayo sio njia mbaya. Ni nini vibaya amesema, lakini sio kwa njia mbaya, ni kwa njia kana kama anataka kutuambia bana, mimi nadhani kama fulani amesema hivi ni kweli, ndio anaweza kuwa alisema hivyo, amesema vibaya. Sasa wewe unaenda kupeleka ile maneno, husemi kisa alivyosema, unaenda unamwambia bana, amesema wewe ulifanya, yeye ndio alisema kama ulifanya hivi, nimemsikia anasema ni kweli umesema, lakini yeye kusema hivyo nukuu neno lake lote amesema hivi, anadhania kama umefanya, iko nauliza tu ni kweli umefanya hivi alivyosema, hapo apata kuwa hasira. Lakini ukinukuu jumla ukapunguza nyingine, vurugu na kuwepo, mtu kifua kinawaka kinakuwa moto, la si ama akiwa na kifua kama cha ndege. Watukufu wa Kiislamu, hilo ni jambo la tano. Pia tumezungumza mambo manne ya kufatana au mambo mawili ya kufatana yanayoleta tatizo kwenye jamii na vurugu kwenye jamii. Kuzira na uongo ni tatizo na ni janga na linafarikisha jamii. Jambo lingine watukufu wa Kiislamu tutazungumzia kwa leo, alafu wasafhu wataghaful, kuwa na tabia ya kusamehe. Tena ukisamehe usahau. Ndio tofauti alafu wasafhu. Allah kwenye Qur'ani bila kushirikiza maneno mawili, watu hawajuagi malengo yake. Wanataka kusamehe, Allah anasema kusamehe tu, fa'fu wasfahu. Tazama sura Al-Maida. Alafu manake akija kukuomba mtu msamaha, mwambie nimekusamehe. Wasafhu, vuta. Sio ile ya kwetu nimekusamehe lakini sitaki tuzoeane. Haujasamehe vizuri wewe. Sitaki tuzoeane. Nimekusamehe lakini najiepusha na wewe. Unisamehe wapi wewe? Samehe gani?
Kusamehe ni kuvuta. Samahani kama nitakuwa nagusa baadhi ya watu. Na kwani siwakumbuki, ni dalili tu za njia na kuna sema. Watu wa Islam tumepata maana ya al-afu. Al-afu maana yake nini? Kusamehe. As-safhu maana yake nini? Kufuta, kusahau. At-taghaful, jambo la tatu. At-taghaful, kupuuzia. Hivi vitu viko tofauti kabisa na vyote vimekuja kwenye dalili. Ama al-afu was-safhu wat-taghaful, kuvuta ni pale penye wewe na mwenzako mambo yanarudi yanakuwa shwari. At-taghaful maana yake nini? At-taghaful ni kujua kama huyu mtu ananiongopea, huyu mtu amenifanyia kitimbi, amenifanyia vibaya, lakini wewe unajifanya kama hauelewi, unajifanya kama uko mwenda wazimu, unajifanya hauelewi. Hiyo ndio at-taghaful, kupuuzia. Mmoja katika viongozi wa Kiislamu wa zamani alitufahamisha jambo kwa uzuri. Siku moja, ile hali ya viongozi ipo sana kwenye viongozi wa Uarabuni. Kiongozi anataka kufungua milango yake, akasema napokea shida na haja za watu. Akawa alifungua milango yake akasema kila mtu yuko na haja aniletee haja yake. Watu wakasema hapa ndo sehemu ya kula hela. Hivi tumepata kiongozi. Ni kama hivi mfano wewe unabahatikiwa kukutana na tajiri wa kwanza duniani. Utamuomba nini? Utamuomba nasaha? Kama tajiri kuna naomba ni nasihi. Utaomba pesa. Tajiri kuna pesa zake nyingi, anakuambia bana, mtu anataka pesa, nimefungua mlango wangu, wajeshi wangu, mwenye mtakinaika naye mtamuingiza anapata pesa. Acha wewe unakuingiza kwa yule tajiri, eti unaomba nipe nasaha, kilichonileta mimi ni nasaha, haiwezekani. Sasa ikawa kiongozi alifungua milango yake, watu wanaingia kuja yani maana kumuomba, lakini kwa njia tofauti. Waarabu wako na haya za kuombaomba. Kuna mtu anakuja anatengeneza mashairi yake mazuri ya kumsifu kiongozi, kiongozi anafurahi, anambia mpeni kiwango fulani, mpeni kiwango fulani. Kila mtu anakuja kwa sampuli yake. Akawa jamaa mmoja ni maskini, hajui mashairi, akasema la, mimi nitaingia kupata hela vipi hapa, sina ujanja. Kuna maskini akawa alivua viatu vyake akaingia mpaka kiongozi akamwambia, unaona hivi viatu hivi? Ni kiongozi Mahdi katika Bani Abbas, familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaleta viatu vyake akamwambia kiongozi, unaviona hivi viatu? Akamwambia naam, hivi ni viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka mingi shekha, miaka 100 ndio alikuwa kiongozi. Ishapita. Viatu vya mtu vibaki miaka 100. Ni mfano tukwambie babu yako watatu, utuletee viatu vya babu yako watatu. Nguo zake hauna nazo aslan. Hata nyumba haipo ya babu watatu. Unatuletea viatu. Akamwambia hivi ni viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu yako. Kwa sababu kila kitu ambacho kimegusi mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baraka. Baraka sha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafikia hatua watukufu wa Kiislamu, jasho yake tu jasho, watu wanaichota jasho, ni baraka, kwa inanukia vizuri. Nguo ya Mtume anavaa, watu walikuwa wanazipigania nguo za Mtume anavaa sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivi ni viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kiongozi akavitazama vile viatu. Wale watu majeshi wanatoka ni uongo, wanangoja tu awaamrishe wakati kifua mtu muongo huyo maskini. Kiongozi akafika anasimama akachukua vile viatu akavibusu, akashukuru, akamwambia asante, mpeni kiwango cha pesa fulani, akampa, akajendea. Wakamwambia kiongozi, tunakushangaa, hivi viatu sio vya Mtume, sio vya babu yako hivi. Huyu maskini utapeli huyu, na wewe una akili na unajua sana zaidi. Akamwambia ndio najua, lakini ningemwadhibu huyu nikampiga, nikamwambia acha uongo wewe, sio viatu vya Mtume hivi, toka nje. Angeenda kule kwa raia, kwa watu, akamwambia kiongozi, mimi nampelekea viatu vya Mtume swalla sallam, ananipiga na nizulumu. Kwa sababu ni maskini na watu wengi ni maskini, watamili upande wake. Ndege huwa inadema kwenye ndege zinazofanana. Njiwa hautaiona kwenye msafara wa vibombowombo.
Kunguru. Njiwa itakuwa na njiwa zenzake. Sasa maskini akituletea ugomvi wake na tajiri, mara nyingi sisi maskini tutakuwa upande wa maskini, hatutasema uhakika ukweli wa mambo, sisi tutakasirika. Kuna wakati anaweza kugombana mtu tu na hao watu watajiri tajiri moja kwa moja, hao wanakuwa tuzarau sisi, tunatoka maskini wa Afrika tuzarau. Chunguza kwanza vizuri, eh bwana, huyu ndio amekosea, yani huyu tajiri huyu ndio alimkosea, amchunguzi. Ndio na yeye akawa ndio hivyo, akasema huyu akienda kuwahadisia wenzake hichi kisa kwamba nimepigwa, nimepeleka viatu wa Mtume, watu wote watakuwa upande wake. Ndio maana mimi nimechukua hivi viatu, najua kama sio viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini napuuzia uongo wake ili twende mbele. Ndio hiyo ndio kupuuzia taghaful. Unatoka huyu mtu hayuko mkweli, au unatoka huyu mtu alikwambia kabla alikutukana tusi, wewe umejisikia kama alikutukana, unajifanya kama hukulisikia. Hiyo ndio taghaful. Ni tabia njema sana. Imam Ahmad aliwahi kumuuliza akasema, busara ya mtu utaiona anakuwa na pasenti 9 kwenye 10 za kupuuzia. Akasema la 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 la, huyo sio mtu wa busara. Mtu mwenye busara ni yule kuna pasenti 10 kwa 10 katika kupuuzia. Yaani maana yake kila kitu unapuuzia kila kitu. Amekusema unajifanya kama hakusikia. Amekutukana unajifanya kama hakusikia. Hiyo ndio, huyo ndio mtu mwenye busara na akili. Hili ni moja katika vitu ambavyo huwa vinamfanya mtu kuwa na kifua kipana, bali katika vitu ambavyo vinaleta umoja kwenye jamii. Wakiwepo hata watu wawili, mtu mmoja yuko hivi anapuuzia, ashikilii, wallahi jamii yetu itaenda mbele. Lakini wakikosekana hawa watu, kisha kazi. Kwani Mtume swalla salam alipeleka jamii yake aje? Si ndio hivi hivi? Dha Abu Sufyan jamaa an-nasa liharbi wa qatala ashabahu wa mathala bihim fi Uhud wa hazaba al-ahzaba yawm al-Khandaq. Abu Sufyan aliwahi kumfanyia majanga mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikusanya watu kwenda kumpiga vita, vita ya Uhud. Vita ya Uhud aliwaua maswahaba wa Mtume wengi sana, na wengine akawatundika akawakata viungo yeye na jeshi lake. Akaunda vikundi vikubwa kwenda kumpiga Mtume vita ya Khandaq. Wadabbara lisaddihi an albayt yawm al-Hudaybiyah. Vita ya Hudaybiyah akafanya gisi yote Mtume sallallahu alaihi wasallam asiengi Maka kufanya umra. Lakini mwishoni Mtume anapata nguvu, yuko juu yake, anapuuzia, anasamehe yote yaliyotokea. Anamwambia Abu Sufyan, waihaka Aba Sufyan, alam ani laka an ta'lama an la ilaha illa Allah. Abu Sufyan, mpaka hivi sasa ushakuwa mzee, ungali na ukaidi na ukorofi hivyo, hujui kama hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fayaqulu Abu Sufyan, bi abi anta wa ummi ma ahlamaka wama awsalaka wama akramaka laqad dhanantu an law kana ma'a Allahi ilahun ghayruhu laqad aghna anna shay'an ba'd. Abu Sufyan anambia, wallahi nisikufichi Muhammad, ingelikuwa kwamba pako Mungu kinyume na Allah jinsi tunavyomwabudu sisi wazee wa Makka wa Quraish, angetusaidia. Vita zote umetupiga, Uhud, Badri, Khandaq, vita zote umetushinda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba Allah ni mmoja na wewe ni mtume wake. Mwishoni, waman yaruddu diyaa ash-shams in bazaghat waman yaruddu tariqa al-ghayth in sakabat. Hivi ni mtu gani anaweza akarejesha njia ya jua linapochomoza? Ni mtu gani anaweza akarejesha mvua inapomwagika? Mtume sasa alikuwa ni kama ni jua vile anaangazia watu, alikuwa ni kama mvua vile. Akawa alimkirimu Abu Sufyan, akasema atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan basi huyo amesalimika, amesamesha, akasahau, akaghafilika majanga yote alimfanyia. Na wewe samehe, alikusema vibaya samehe, alikutukana samehe, hataki kusemesha, jifanye haukumbuki. Hivi ndivyo jinsi Mtume alivyoishi sallallahu alaihi wasallam, na akawalea maswahaba zake hivyo, na sisi tuishi hivyo.
Ha huwa arabiyun jahilun qama yaqulu fi nahiyati almasjid. Sikilizeni hichi kituko. Mtume swalla sallam na masahaba wamekaa msikitini kama hivi tulivyokaa sisi. Kaja mbedui. Mabedui watu wa milimani wanakuwa waelewi vizuri wale. Fathara sahaba wa hamu bihi wa zajaruhu mahma. Akaingia msikitini. Tumekaa hivi, anakuja mtu hapa mpaka pale kwenye nchi ya msikiti pale pembeni pale, anateremsha suruali yake anakojoa. Tutamfanyaje hapo msikitini? Tunamfanya vipi huyu jamaa? Yaani atupita kule apita kabisa anakuja anakojoa pale. Sasa hilo limetokea kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakasimama wakataka kumpiga vibaya na kumpandisha mpaka mbinguni kwa vidume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tuzrimuhu la taqta'u alayhi bawla, msimkatie mkojo wake, mwacheni mwache mwache msikitini. Da'u al-isa lihadiha wa a'tu al-qawsa bariha, acheni mshale uingie kwenye mpini wake. Alikuja mtu akujoa pale akamwambia mwacheni mwacheni. Tutamwacha hapa msikitini? Tutamwacha. Fatarakahu hatta bal. Maswahaba wakamheshimu Mtume wakamwacha jamaa akakojoa msikitini, tunamuona hivi anakojoa. Thumma sa'alahu birifqin la ta'niba, Mtume akamwita njoo njoo, akamuuliza kwa wepesi wala sio kwa jazba, macho yako mekundu, taratibu. Akaambia, na hiyo ndio dawa ya mjinga, wadha liljahil tib, kwa sababu watu wanaokosea wakosefu ni vipi? Watu wakikuvurugaga, mtu akikukoseaga, mtizame ni mmoja katika wawili kama kwenye haki. Mtu akija kuzorotesha na kuvuruga umoja wetu ni mmoja katika watu wawili, ima ni mjinga haelewi faida za umoja, au ni hasidi. Ama akiwa ni mjinga, dawa yake ni hii, mpelekeni taratibu. Kuna watu kabisa wanavuruga kabisa, unasikia mtu anakuja kabisa kwenye mkutano anasema ni mazito, msamehe. Mtume sallam anamuita anamwambia, alasta bi muslim, mbona unakuja msikitini? Wewe si Muislamu wewe, wewe sio kafiri. Jamaa akamwambia Mtume sallam, naam, mimi ni Muislamu, kwa maneno mazuri kuonyesha kama yeye ni mjinga, si yani hasidi kufanya kwa maksudi. Qala bala, naam. Qala famahalaka ambulta, famahalaka ala ambulta fi masjidina, ni kitu gani kimekusababisha ukojoe msikitini mwetu? Qala walladhi ba'athaka bilhaq ma dhanantuhu illa sa'idan min as-su'udati fabultu fihi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nizanieni khair, mimi nijua kama ni bonde katika bonde maskani, nikaja nikakojoa. Mtu alikuwa mjinga sana. Sio mjinga sana, sio mjinga sana. Hivi mtu apite watu wakojoa. Ni kwa sababu wakati msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haukuwa kama huo kwetu hivi. Mwanzoni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mikuti ya mitende, ilikuwa mitende pale, mitende kingine hapa kwenye mimba, tende hakuna, yani maana yake hawakufunika wa kuzungusha hivi. Sasa tukikaa hivi kwenye mimba sisi wote, pako kimti cha mtende pale, yeye akajua tu kama pale nafasi ya kukojoa sana sana zamani alikuwa anakojoa barabarani kwa sababu ya choo ilikuwa ni ndogo. Akamwambia Mtume, mimi sasa kama ni bonde, ndio maana nikaja kukojoa. Subhanallah, watu wa Islam. Unajua jinsi Mtume alivyofanya, alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika anamwambia, na hii ndio dalili ya kutofautisha Uislamu na Ukristo. Yaani katiba yetu ya Qur'ani hauwezi ukamdanganya mtu, kila mtu anayo. Hata kwa tukizozana, kama tukuhifadhi sura ya mbali, tunaita mshafu inatumalizia mzozo. Wenzetu sio hivyo, wenzetu hawajui vitabu vyao. Innal insana lirabbihi lakanude, mwanadamu kwa Mola wake ni mwenye kibri, ni mpingaji. Kisha mpaka Allah akafanya anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu anapendaga khairi, hapa ni dunia. Tazama ni tafsiri, wa innahu lihubbil khairi ay lihubbi dunya. Mwanadamu anapenda dunia, anapenda mali, tena kupenda kukubwa. Lakini alhamdulillah, hata kama tunapenda sote mali, tuko tofauti. Kuna mtu anaipenda sana, Mpaka yuko tayari kula haramu, kufanya kazi ya haramu. Watu wanakula riba, watu wanawaiba mabosi wao, watu wanauza madawa ya kulevya. Almuhimu apate pesa. Watu wanasema uongo. Kwa hiyo watu wanapenda pesa wako tofauti, na Allah tabaraka wa taala akawatofautisha kwenye kisa cha Qarun kwenye Suratul Qasas. Hiyo aya sintongoja tena kuuliza, lakini acha nisome nione kama tutaisoma pamoja kama kisio kusoma Suratul Dhariyat. Fakharaja ala amna mtaisoma Fakharaja ala qaumihi. Endelea. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Qarun alipotoka katika jumba lake amependeza na vipando vyake, alipendeza kweli. Wakasema wenye kupenda dunia, na sisi tungeruzukiwa kama Karun. Hao ni wenye kupenda dunia. Kuna wengine Allah akawasema, waqala alladhina utul ilm wailakum thawabu Allahi khairun liman amana. Wakasema wengine ambao walipewa elimu, ole wenu, thawabu za Allah akhera ni bora kuliko hivyo alivyopewa Qarun. Kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa mbinguni, rajulun samawi, ni bora kuliko kuwa tajiri wa duniani. Hivyo ndivyo Allah anasema kwenye Qur'an. Kwa tuko watu sempuli mbili. Kuna sempuli ambayo inapenda pesa, iko tayari kula haramu, simwambii. Na kuna sempuli nyingine, la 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 la, bwana, mimi kweli napenda pesa kweli, lakini haramu sigusi, kwa sababu namuogopa Allah. Hao watu wako tofauti kama jinsi Allah alivyotusimulia kwenye Sura Al-Qasas. Mimi wallahi, kuna mtu hata hapa Sauza, kuna mtu nimekutana naye tukaongea kidogo na mtu mwingine wa Europe. Namwambia, anaambia wallahi Sheikh, mimi kabisa ni kama jinsi Waswahili walivyosema kwamba haulaumiki kuzaliwa maskini, lakini unalaumika kufa maskini. Waswahili wanasema hivyo. Hili neno hatari Sheikh, neno hatari. Kuzaliwa maskini kwa sababu wewe si ya kuchagua, lakini unakufa vipi maskini na pesa zipo duniani? Maana yake zichukue kwa njia yoyote. Nikamwambia hivi, sasa hivi Allah akikuchagulisha upate pepo ukose pesa duniani, chagua cha wapi? Akaambia tuchagua vyote viwili. Sio vyote viwili, kimoja tu. Allah si atoa sana. Allah Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana. Hela duniani na akhira, hataki kuchagua kimoja, hataki. Tena maskini huyo, lakini hataki. Maana yake kifo kikimfikia anataka kufa, hatokubali kufa maskini. Anaenda tu hivyo hivyo anakufa, ana roho mbaya, amechukia. Na kufa mimi sijapata pesa. Ndivyo jinsi tulivyo. Tuko tofauti. Na hilo watu Waislamu linaleta mfarakano katika jamii. Ukiwa unapenda pesa hautakubali kumsalimishia ndugu yako. Wakati wa maswahaba palikuwa tofauti. Nataka nilete pepe na dalili na hoja za kila kipengele jinsi kilivyo vurugaga jamii huko nyuma. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, kulikuwepo tofauti ya maswahaba. Ilikuwepo tofauti ya maswahaba. Wakapigana, wakauana. Lakini fil haqiqa ukichunguza tofauti utakuta kuna watu waliopenda pesa ndio walichonganisha maswahaba. Na dalili ziko nyingi, chukua tu moja. Kana Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, siku moja Sa'd bin Waqqas Allah mridhia alikuwa katika shamba lake. Akaja mtoto wake anaitwa Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas. Alipokuja Sa'd, alipomwona kwa mbali akasema, a'udhu billahi min sharri hadha rakib, Allah nikinge na shari za huyu anayekuja, huyu mpandaji yuko juu ya kipando. Anaomba idua kwa mtoto wake, anamwona mtoto wake anakuja, anaomba idua. Kwa nini? Sikiliza, kwa sababu mtoto alipofika pale akamkaripia baba yake kwa maneno makali, akaambia uoko zako tu hapa kwenye dunia yako, kwenye shamba lako na mifugo Mbuzi zako. Na watu wako napambana kwa sababu wapate uongozi. Anakusudia nini? Ile vurugu iliyokuwa baina ya kina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na kina Zubair na kina Talha, hao masahaba mtume wema. Sasa ukitizama watoto wa maswahaba ndio walichochea ile vurugu ambao hawakuishi pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa hasa miongoni mwao waliopenda pesa. Watoto wa maswahaba, yeye naam, watoto wa maswahaba baadhi, sio wote. Ndio anamlaumu baba yake, njoo upiganie uongozi na sisi katika familia yetu patoke viongozi, kwa sababu walikuwa wanaenda wanarithishana baada ya ile khilafa rashida. Saad bin Abi Waqqas akamwambia, uskut, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allaha yuhibbu al-'abd at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Akamwambia, kaa kimya wewe mtoto wangu, nimemsikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah anampenda mja mcha Mungu, mja aliyetosheka na vile alivyoruzukiwa, mja mwenye kufanya amali zake kwa kujificha kimya kimya. Kwa niache mimi nishughulike na habari zangu hizi kwa kuhudumia familia yangu, mambo ya kwenda kupigania uongozi na tuvikundi tuvikundi, acha tukundi kundi, sitaki. Huyu mtoto ni kwa sababu ya pesa ndipo aliposema maneno. Kwa hiyo kupenda dunia kunasababishaga tunakuwa na mpasuko. Mtu kupenda mali sana mpaka unashindwa kukaa pamoja na wenzako ni sababu mmoja wapo wa kuleta vikundi tofauti. Allah tusalimishe kwayo. Jambo la pili, ushabiki. Hili jambo nimelizungumza kwenye hutuba yangu ya Ijumaa kwa kuonesha kwamba linaleta tafarruq hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hutuba msikitini kuhusikamana na uchafu aliotupiwa mke wake Aisha radhiallahu anha, akasema, nani atanisaidia dhidi ya mtu ambaye anaudhi nyumba yangu? Kasimama mmoja akamwambia Mtume, mimi. Mwingine akana, huyu anajua kwamba Ibn Salul ambaye amezagaza huyo uvumi hayuko katika familia yake, hayuko katika jamaa lake, hayuko katika kundi lake, ndio maana anasema hivi. Akasahau tena, huyu ni Muislamu mzuri, akasahau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anatoa hutuba, anamtafuta huyo mtu. Akasimama akamwambia, hauwezi ukamfanya kitu, unasema hivyo kwa sababu hayuko kwenye kundi lako. Msikitini kundi mbili, Aus na Khazraj, wakataka kuuana. Ndio pale unamsikia mtu, na mimi kabisa niko pamoja na hili kundi, tuna makundi makundi, maana mwe bakiana kundi lenu na sisi tuko na kundi letu. Hii ni tatizo katika jamii. Watu lazima watafute jinsi ya kulitoa njiani kwa hikma jambo hili. Jambo la tatu, uongo. Uongo ni sababu ya kuleta tofauti kwenye jamii, bali uongo ni jambo ambalo linaonyesha mwenye nalo hana kifua kipana. Wakati ambapo maswahaba walipigana wao kwa wao, kwani sababu ilikuwa ni nini? Sababu watukufu wa Kiislamu imekuwa ni uongo uliopatikana ndanimo. Nikuleteni dalili kisa kilichotokea cha vita baina ya maswahaba, hakisha nitakuwa nimeua ndege mbili kwa jiwe moja. Nitakuwa nimeua ndege mbili kwa jiwe moja. Yaani maana yake nitazungumzia vitu viwili katika hichi kipengele. Hichi kisa ni dalili ya vitu viwili: uongo na kuzira. Uongo na kuzira ni jambo ambalo linaleta tatizo kubwa kwenye jamii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza na kuzira, akatukataza kujitenga, Akatukataza kukimbia watu, akasema la tabaghadu, msichukiani, wala tahasadu, wala msihusudiani, wala tadabaru, wala msikimbiani, msipiani mgongo. Ndo kuzira, msiwataki hao watu. Wakunu ibadallahi ikhwana, jaribuni muwe pamoja, muwe kitu kimoja, muwe wandugu. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kumuhama sio kumzira, unamkataa. Yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wanakutana, huyu hataki kukutana na huyu na huyu hakutaki kukutana na huyu. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora wao ni yule ambaye atakayemuanza mwenzake salamu. Ndio kifua kipana hicho. Limetokea vipi hili jambo la kuhamana likaleta mzozo mkubwa baina ya masahaba? Nashaba maqtalun adhimun baina Zubairi wa Talha wa Aisha wa baina Ali radhiyallahu anhum, wasababu bu'du almasafa wa adam almulaqat litahadduth. Watukufu Islam, iliwahi kutokea vita kali sana baina ya wababa wa huyu umma, wachamungu wa huyu umma. Ilikuwa ni Zubair na Talha na Aisha, Allah waridhie. Ilitokea vita wao na Ali ibn Abi Talib. Sababu ilikuwa ni kutokuwa pamoja. Hawa wamezira kuwa Madina, Talha, Azubair wamezira kubaki Madina wakati wanamuua Uthman radhiallahu anhu, na hapo wameshamchagua kiongozi ni Ali, wakazira wakaenda zao kuishi Maka, hatuwezi kuishi na hawa watu. Aisha na yeye akaenda zake kuishi Maka, pakawa tayari hakuna kule kukutana. Akizira mtu, jaribuni mumuone, msimtupilii. Hawakukutana, ikafikia hatua wakaunda tume kwenda kuwakamata na kuwaua na kuwalipiza kisasi walimuua Uthman. Wakawa wamesafiri huko alipo Ali jirani Iraq. Ni yao ni nini? Kwenda kusuluhisha hali. Hali ni nzito, kuna watu wana jazba na hasira, ameuliwa Uthman, hawa waliomuua lazima walipizwe kisasi. Wakatoka wanaume kwa wanawake kwenda kwenye jambo kama hilo. Na sulh, kusuluhisha Uislamu ni jambo ambalo hachaguliwi tu mwanaume, watu wote. Qala Allah, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah anasema hamna kheri, hamna kheri ya kunongonezana, kukaa kakundi pembeni, isipokuwa labda kama mnakaa pembeni kwa sababu ya kuamrishana sadaka. Wakaenda watu watatu pembeni, wako wanahamasisha tutoe sadaka, au wanaamrishana mazuri, bana acha hivi, hii ni kosa, au wanaikaa kwa suluhisha, tukajibagua kwa sababu ya kusuluhisha jambo. Allah kwenye Qur'an anasema hiyo ni sawa, lakini kujibagua tu, tunaenda pembeni tunazungumzia biashara, watu wengine wamekaa, haifai, labda tuende mbali. Na ndio maana ushahidi kwamba umeenda kusuluhisha, ilitokea tukio fulani njiani, Aisha akataka kurudi nyuma, Zubair akamshauri akamwambia, asa Allahu an yusliha biki baina nnas, Aisha usirejei, huenda kuja kwako Allah akasuluhisha watu, vurugu ambayo inapatikana ulimwenguni. Walam yurid llahu bisabiqi qadaihi Wa nafidhi hukmihi an yaqa al-islah, lakini Allah alikuwa shapanga hapa fitna itajitokeza. Pakawa watu sasa ambao walikuwa waongo, ndio mahali shahid, watu waongo walipoona sulhu inaenda kupatikana, na sulhu ikipatikana watakamata wao, kwa sababu ndio walimuua Uthmani, wakachochea vita siri. Kundi la masahaba waliotoka Maka, Zubair, Talha, Aisha radhiallahu anhum, wako sehemu wamekaa. Kundi la Ali na jeshi lake wako sehemu wamekaa, wanaanza kufanya sulh, kukutana. Hao watu walimuua Uthman tunawafanya vipi? Tuwaue. Lakini hao jamaa walikuwa katika hizi kundi, walikuwa kwenye kundi la Ali. Wakaamka usiku wakaenda kuwaua majeshi kwenye kundi lile lingine, wakaua wale wanao tunauliwa, na wenyewe wakasimama wakaanza kuwavamia, wakaenda mbele, wakakutana, wameenda kuvamia kundi la Ali. Kundi mbili zikakutana, vita ikawaka kwa sababu ya watu wa uongo. Wakifika huku wanasema kinyume na jinsi yalivyo. Watukufu wa Islamu, hawala Ali wa Aisha, Ali na Aisha wakataka kujitahidi kutuliza vita iishi, walakin al-amra aflata min aydihim, lakini haikuwezekana. Wakamwambia Aisha, toka nje uje kuwatuliza watu, waambie waache vita, sababu wewe ni mama yao, watakuheshimu. Lakini kulikuwepo watu ambao ni watu wa fitna. Alipotoka tu wakaanza kurusha mishale kwenye ngamia yake, vita ikawa nzito. Wakaja majeshi wakachunga ngamia ya Aisha radhiallahu anha. Yakatokea mambo mazito, ukisikia kwenye taarikhi utalia wewe. Ngamia ya mama yetu wa Kiislamu Aisha ikapigwa mishale, ikaanguka mikuki, ikaanguka chini, akapasuka mama yetu akatoka damu. Wakana qadran maqdura, ndivyo jinsi Allah alivyokuwa alipanga. Walaqad nadimat ala masiriha nadamatan kulliya ala annaha ma fa'alat dhalika illa qasidatan lilkhairi mutaawilatan. Aisha amesikitika sana kuona ameingia katika tokeo hilo. Fakanat idha qara'at, akawa Aisha akisoma Qur'ani, akizungukia Qur'ani kila mwezi, ndivyo kisa alivyokuwa anaishi maswahaba. Akifika ile aya waqarna fi buyutikum, wanawake bakieni manyumbani kwenu, akifika katika hii aya bakat hatta tabulla dumu'aha, hatta tabulla dumu'uha khimaraha, akawa analia mpaka machozi yake yanaroanisha ushungi wake, analia mpaka anaroana. Anasema hii aya ningeitimiza, hii aya ningeifuata, nisingetokana. Wanadima Ali wa innaki la tahta nabii, na mme wako ni nabii. Fafima tafkhar, fafima tafkhar alayhi, inakuwa vipi Hafsa ajione kama ni bora kuliko wewe? Abdat fadailu man madha fima baqi. Sikia hizo fadhila za Safia, alikuwa asijua hata yeye. Tueleweshe aje. Bado tusikia baba yake alikatwa kichwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa ni mtoto wa nabii aje. Familia ya manabii, sikiliza. Baba yake anatoka kwenye ukoo wa Harun. Yaani Harun babu yake. Kwa hiyo babu anafanya kwa baba. Kwani Harun mdogo wake kwa nani? Alikuwa mdogo. Harun mdogo wake kwa nani? Mdogo Harun nani? Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa anakuwa ami yake, ndugu wa baba. Aha, Safia mume wake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah msaidie yeye na manabii waliotangulia. Basi Safia akajisikia raha, kwa kumbe mimi niko bora kuliko wote hawa. Kisha Mtume akamfuata Hafsa akamwambia, ittaqillaha ya Hafsa, mche Mungu Hafsa, usimtukane mwenzako. Hivyo ndio jinsi unavyosuluhisha familia yako. Kwa kifupi, tukisema ubabe, maneno makali huleta vurugu kwenye jamii.
Palikuwa vurugu kwenye dola ya Kiislamu, vurugu kubwa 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 kwenye dola ya Kiislamu. Hiyo vurugu ikasababisha kila mtu akatangaza uongozi, kila mtu ni kiongozi, kila mtu ni kiongozi. Katika wakati wa Abdul Malik bin Marwan ikawa kiongozi wa Maka Waislamu, kama vile vurugu zetu zilivyo, kakundi kakundi kakundi. Abdul Malik na yeye ni kiongozi wa Sham, pakawa tena kiongozi mwingine wa Makhawarij. Sasa Abdul Malik alikuwa anatafuta, ni kiongozi na yeye anatafuta apate kamanda ya jeshi mwenye nguvu, mkali, mbabe, awaadabishe hawa wengine. Akasikia kuna mtu anaitwa Hajjaji bin Yusuf anakusudia kuwa kwenye jeshi lako, ni mtu mkakamavu. Watu wakawa msifu sifa mbaya mbaya, mtu ana adabu, ni mtu ajiheshimu, ni mtu anasema sema hovyo, ni mtu atukanana. Akaambia nileteni huyo mtu nijimuonee mimi, nijimuulizie, nisisikia ya watu ya mbali. Wakamletea Hajjaji, akaingia. Ndio mara ya kwanza Hajjaji anakutana na Abdul Malik ibn Marwan. Kumbe alikuwa anashtuka, mtu anaingia ukorofi kakamavu. Yaani kuna mtu anatembea kisha anatembea tu na mtu kisha anatembea ni mkorofi. Alipoingia pale akaambia, wewe ni nani? Nasikia watu wanasema sana, wewe ni nani? Akaambia mimi sifa zangu ni nne: rajulun hasudun haqudun lajudun ladudun. Mimi ni mtu napenda ubishi sana, ukileta ubishi sitakuacha hivi, tutabishana mpaka kesho. Tena mimi ni mtu niko na chuki, nikikuchukia wewe utajutia kabisa. Kuna mtu yuko hivyo shekhe, na nakwambia wazi, yeye ni mtu anakaga bifu haishi, mtaenda bali anairangua. Kuna mtu anarangua bifu. Akaambia sifa yangu ya tatu, mimi ni mtu niko na hosta, mtu niko na hosta rajulun ladudun, mgomvi. Sifa ya nne. Akasema basi wewe ni hatari. Akasema wewe ni hatari, haina neno, madamu ni sifa zako hizo nitazisahihisha. Akamweka kwenye jeshi lake. Unajua mambo ya Hajjaji alifanyaje? Alibomoa Kaaba, alipiga Kaaba mabomu, Kaaba ya Allah alipiga mabomu. Ukakamavu sio sifa nzuri, shekh. Ukakamavu ni sifa nzito, inaweza kupeleka kwenye majanga. Kuwa mpole, kuwa mlaini, sikia maneno ya Allah yafate, uache ukorofi. Watukufu wa Islamu, nimalizie la mwisho, nimalizie la mwisho ambalo linasababishaga watu wanatengana na watu wanachukiana na watu wanahamana, mpaka makundi yetu yakivurugika na yakivunjika, haya mambo yanakuwa yako na mchango mkubwa sana. Kutetana, kuteta ni jambo libaya sana kwa Uislamu. Kuteta ni jambo ambalo linavunja umoja sana. Anaweza kukuletea mtu maneno, kifua chako ni salama na mwenzako, lakini kwa gisa alivyokuletea yale maneno ukabadilika, ukajitoa kwenye umoja, ukamchukia ndugu yako mpaka hata talaka unaweza kaitoa. Hili liwahi kutokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mtume kuletewa maneno yakamuuma kweli. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utesi ni kumsema ndugu yako kwa mambo atakayokasirika kwayo. Siku moja mtume yuko anagawa ngawira, anagawa ngawira, mtu mmoja akamteta mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, akasema wallahi innaha la qismatun ma udila fiha. Akasema mtume huyu hana uadilifu, wama urida biha wajhu Allah, wala afanya mambo kwa sababu ya ikhlas, ana maria. Mtume wa Mungu yuko na ria. Afadhali madhambi yako. Watu walifanya madhambi mpaka Ibilisi anasikia haya. Yaani kuna watu wanafanya madhambi mpaka Ibilisi anasema hata mimi ndio Ibilisi mimi siwezi kufanya hivi. Hivi kweli mtume wa Mungu anaweza kushindwa kufanya uadilifu? Ibn Mas'ud aliposikia yale maneno kwa mtume akasema wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitamwambia mtume. Mnazo tabia zetu, umesikia anasema mtu nitamwambia. Faatahu fasaghahu biha, akamwendea mtume Masikio, akamwambia Mtume amesema kadha wa kadha. Fashaka dhalika alayhi, Mtume akaumia. Ndio Mtume wa Mungu Sheikh kuteta. Mtume akaumia, wataghayyara wajhuhu, sura yake kabadilika, washtadda ghadabuhu, hasira ikapanda. Mtume huyo wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, mpaka Ibn Mas'ud anaona kisi Mtume amebadilika. Hata wadda Ibn Mas'ud an lam yakun akhbara. Ibn Mas'ud akasema la, nisingemwambia. Akasikitika, nachonganisha. Waqal la jarma la arfa'u ilayhi ba'daha hadithan abada, akasema sintorudia tena kuhamisha maneno kama ndio hivi, ndio kisi maneno yanakuwa yanahuzikisha, sintorudia tena kumwambia kitu. Walakinahu ma'a dhalika sallallahu alayhi wasallam lam ya'khudhu al-ghadab min hadha al-a'rabi al-ghalidh al-jafi, lakini Mtume pamoja na hasira yake akafika na tulia, kwa sababu sisi wote tumeumbwa na hasira. Sheikh, mimi nisema hasira inakuwa inasababisha watu kutengana. Simaanishi usikasirike, ndio maumbile Allah ametupa, lakini namaanisha ukikasirika vuta pumzi. Mtume akatulia, hakusema kitu wala kujibu, akabaki anaumia kimya. Na wewe mtu akikuletea maneno ya kuumia kimya. Kwa wakati mtu anakuletea maneno akwambia bana, kifua unacho. Hilo neno kuanzia mukadima, kifua unacho. Utaambiliwa hilo neno mwezi mzima hauonekani, umepotea, umejifungia ndani. Wala ni wewe kumsikia shehe mmoja anawaambia watu Ramadhani itakuenea bana, Ramadhani hiyo itakubaliwa mpaka kama umemzini mke wa mtu, nenda umwambie. Kama shehe ngoja kwa shehe. Unasema aje shehe? Nenda umwambie, amwambie kama mimi nimemzini mke wako. Naam, Ramadhani ikubaliwe. Watu wakajiandaa msikitini kwenda kuambia watu. Wewe tasawufi mtu anakuja kwambia bana kifua, nacho. Nimemzini mke wako. Wewe mtu atasalimika. Detente 1000. Mchezo na una akili wewe. Basi Mtume akawa ni meza ile hasira, akatulia. Walau shaa biusbu'ihi la tarat bisuyufi ashabihi hamatuhu. Yani Mtume alifikiria, nikitoa tu amri kichwa cha huyu jamaa kitatembea juu juu kwa mapanga ya maswahaba zangu, akiwepo Faruk Umar. Yani Mtume alifikiria, lakini kabaha jama ghadabihi wa sabara wa afa. Lakini Mtume akameza hasira yake akasubiria. Walam yazid bijawabihi an bayyana lahu ma jahila, akamwambia nitieni yule jamaa, nitieni, akamwita. Wawaadha nafsahu muqtadiyan bil anbiya'i qablahu wa qala, akawa alimbainishia yule mtu kwa nini anagawa hivi, kwa sababu alikuwa anawapa watu vingi, wengine anawapa vidogo. Akawa anamwambia yule jamaa huku akijitolea nafsi yake kwa waliotangulia mitume, akamwambia faman ya'dil idha lam ya'dil Allahu wa rasuluhu. Akamwambia wewe unasema kama siko mwadilifu, kama mimi ndo mtume wa Mungu siko mwadilifu, maana yake na Allah sio mwadilifu. Ikiwa Allah na mtume wake sio waadilifu, nani mwadilifu? Jibu sasa swali. Mtu akifanya ukorofi, msi na jazba bana, msimkasirikii, msimuhami, msimtengi, mwiteni tu, mwambieni maneno mazuri. Akisikia alhamdulillah, kama kusikia mpeni muhula. Kisha hakungoja yule mtu ajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika anasema yarhamullahu Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabara, Allah amhurumie kaka yangu Musa, watu wamemuuzi zaidi ya haya, akasubiria. Mtume akasema acha nisubirie. Umeona mtu wa Uislamu, hiyo ndiyo dawa nzuri nyeti ya hasira na habari za kuteta na kuhamisha maneno, ndivyo visivyokuwa. Kwa hiyo meza tu hasira yako, uache kukasirika, hapo utafaulu. Vinginevyo hutoishi na mtu wala hutokaa na mtu, bali utakuwa una watenga watu wote. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wanamkasirikia? Alikuwa na watu ambao wako na uwezo wa kumtetea? Mtume alikuwa nao. Ule Myahudi aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Zaid, anakuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amlipe deni lake kabla ya siku zenye walikubaliana zijaenea. Mtume kwa sababu kwenye jeneza hivi Huko kaburini kule, kama tazama kama mtu makaburini, anakuja tu mtu anaambia mtu, akamfimia mtume, akambana mtume kwenye nguo. Fa akhadha bimajami'i qamisihi wa ridaihi, akamfimia mtume akamkokota. Wa nadhara ilayhi biwajhin fadhin ghalidh, akamtizama mtume amekasirika, ametumbura macho. Myahudi huyo anaitwa Zaid anaambia mtume, ala taqdini haqi, au nipe haki yangu wewe, mbele za watu. Tasawwar mtu anakuja kumbana shehe wetu, imamu wetu hapa mbele yetu. Huyu shehe apeleka akakoia analipa deni za watu. Huyu shehe ni mwizi huyu, atanipa hela yangu, hatasalisha hapa. Anambana mtume, hasali hapa, nipe haki yangu. Kisha kaongeza neno lingine, innakum lamutlun ya bani Abdul Muttalib, familia yako nyote, wewe Muhammad na familia yako wote ni watu wakorofi, amlipagi deni, watu watapeli. Anaambia mtume hivyo, watu watapeli. Mtume yuko pamoja na maswahaba kabisa, na Umar yuko pale pale mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhara ilayhi Umar wa ainahu tadurani fi wajhihi kalfalak. Umar yuko anamtazama yule jamaa, yani Umar kwa hasira anakuwa haoni vizuri, yani macho yanazunguka kama vile vile tiara kwa hasira. Anaambia ya adu wallah, pale pale Umar akuvumilia, akamwambia ya adu wallah, wewe adui ya Allah, atakulu li rasulillahi ma asma wa taf'al ma ara. Uko unamwambia mtume maneno kwa nasikia, unamfimia mtume na mimi niko hapa hapa hivi, unanijuaga mimi wewe? Walladhi ba'athahu bilhaq laula ma uhadhiru min lawmihi la darabtu bisayfi hadha ra'sak. Akaambia wallahi nakuapia, kama siogopi kama atanilaumu mtume, kichwa chako ilikuwa ni halali yangu mimi sasa hivi. Kisha Umar alikuwa upanga kabisa, upanga cha utoa kabisa, iko na upandisha na ngoja tu mtume ampe ruhusa. Kana kwamba anasema mtume kwenda anavumilia kwa leo atanipa ruhusa. Leo atanipa ruhusa. Huyu alimvulia adabu sana. Upanga cha uchomoa. Subhanallah kwa Islam. Amma Zaid fayala Zaid. Amma Zaid sasa huyu Myahudi sasa hali yake ilikuwa ni vipi sasa? Acha na upanga. In khalaa qalbuhu faraq. Roho yake kana kwamba ishatoka. Watanadda jabinuhu araqa, jasho zimemtiririka. Wajada almauta qabla dhawqi, kana kwamba ameshakufa hata hajauliwa. Amepoteza uso, kachafua hali ya hewa. Wa Rasulullah sallallahu yanzuru ila Umar fi sukuni wa tu'adatin wa tabassumi. Mtume anamtizama Umar kwa utulivu, ashika tabasamu. Mtume ile nafasi ya kutabasamu, sio nafasi ya kutabasamu. Wa yaqulu ya Umar. Umar alikuwa mtume anataka kumpa idhini, anamwambia ewe Umar, sisi tuna haja kinyume na hivyo. Mimi ugomvi wangu na huyu jamaa tunahitaji kinyume na hivyo. Unahitaji nini mtume? Tuko tunahitaji wewe ungeniuliza mimi, kwa nini andai hii kwa kasi? Je, nimelipa nalipa vizuri au nimemkosea katika kumlipa? Na umuulize na yeye. Ewa, kwa nini unamdai hivyo mtume kwa kasi? Je, amekupitishia siku mmekubaliana? Umar anatulia, anatepeta. Mtume akamwambia sasa nakwambia Umar, nenda naye kwenye nyumba ya mali ya Uislamu umpe na umzidishie. Ziada nini? Hii ziada ni kwa sababu umemtishia usalama, ameshakufa huyu, ameshakufa. Sio mzima. Umar akamchukua ule mbelu, ule Myahudi, wakaenda naye mpaka kwenye nyumba ya mali ya Uislamu, akamzidishia ule, akamshangaa, akamwambia, mbona mzidishia? Mimi sio deni langu mimi nimempa. Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ananiambia nikupe jazaa marawatuka, malipo ya mimi kukuogopesha. Ulikuwa umeogopa wewe. Ndio akaniambia nikupe na ziada, kwa sababu hii ziada ni malipo kwa jinsi ulikuwa umeshakufa bado ungaliki hai. Ule Zaid akamwambia Umar, unanijua mimi? Umar akamwambia sikujui. Akamwambia mimi naitwa Zaid ibn Thuna. Akamwambia ala, unajulikana wewe ni yule padiri mkuu wa Madina. Ndio akaja kumfanyia mtu hivyo. Akamwambia mimi ndio yeye. Akamwambia sasa wewe ni mtu unaelewa, sio mjinga, sio mbedui. Wabedui wanafanya mambo kama haya. Kwa nini unaenda kumwambia mtume maneno kama hayo? Unaenda kusema maneno mabovu kama hayo, na wewe uko katika daraja ya Wayahudi juu, uko kiongozi wao, unajua kama kiongozi hauwezi kumwambia maneno machafu mbele ya raia wake. Kwa nini unafanya hivyo? Sikiliza maneno matukufu wallahi, ndio tuyaingie. Akamwambia ya Umar, sikiliza, lam yakun min alamati nubuwati shay'an illa araftuhu hina nadhartu ilayhi illa ithnatayn. Tumesoma kwenye Taurati alama za mtu kuwa nabii. Kila nikimtizama Muhammad naona alama zote, huyu ni nabii, isipokuwa alama mbili ndio nilikuwa sijazipata.
Ehe, ya kwanza, hal yasbiqu hilmuhu jahla wa hal yazidu shiddatu ljahli alayhi hilma. Hizo ndio sifa mbili. Ya kwanza katika alama za manabii, wewe ukimzidishia ukorofi yeye anazidi kutulia tulivu, ukimzidishia ujinga yeye anazidi busara. Waqad araftuhuma, na hivi nimekuja kufanya kwa maksudi, wakati wa dini langu ulikuwa hujaenea, nikuja kutafuta hizi dalili hizo zipo na nishaziona. Ewe Umar, ushihiduka ya Umar anni raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Na kushuhudia kuanzia hivi sasa mimi nasema kwamba hakuna hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad namkubali kama ni nabii na mimi ni Muislamu. Myahudi anasilimu kwa nini? Sio kwa aya, kwa hadithi, tabia njema ya upole. Akaambia niko na pesa nyingi, niko tajiri, twende sasa hivi, chukua hizi wamenipa na zile pesa zangu zote upeleke msikitini wa Waislamu. Tabia njema kwa Waislamu, upole ndio utatupeleka sisi, bila hivyo tumefeli. Allah tuwafikishe na turahisishie na tujalie kuyazingatia haya na kuweka kwenye vitendo vyetu. E Allah, tunakuomba utuhurumie kwa kweli. Allah, tunakuomba utuhurumie, utukumbushe zaidi na utuweke haya kwenye vifua vyetu na utukomaze na utuchungie umoja wetu na uongozi wetu, na mtu mwenye hajafahamu umfahamishe, na mtu ambaye hajaelewa mueleweshe Allah, na mtu ambaye yuko na malengo mabaya mbadilishe, na mtu ambaye hataki kuongoka kabisa, e Allah, usimpi nguvu akaturudisha nyuma. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.